Naitwa Hussein Mchomvu, afisa habari na mawasiliano wa Coastal Union. Tunafanya maandalizi yetu ya mwisho leo kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba. Kikanuni nafahamika, leo tunafanya sisi wenyeji, alafu kesho siku moja ya mwisho kabla ya mechi anafanya mgeni ambaye ni Simba Sports. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, aim yetu focus ni kushinda mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba. Kwa nini tunataka kushinda? Kwa sasa hata kitu ambacho tuna uhitaji nacho kuliko kitu chochote kile basi ni alama tatu pekee, ndio kitu ambacho tunahitaji nacho. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ambayo yanatupelekea sisi kushinda mchezo. In fact tunafahamu ubora wa Simba, tunafahamu ugumu wa mpinzani na kwenda kukutana naye, lakini kwa nia, kwa jitihada, kwa juhudi za kutoka jasho lazima tupate alama tatu kesho kutwa inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kama kila kitu kitaenda sawa, yaani mipango yetu yote itaenda sawa na Mungu ataweka afya njema kwetu, tutakwenda kushinda inshallah kesho kutwa.
Tumesikia sikia, lakini bora ukatueleza zaidi kwamba kushinda kwa Coastal Union lazima kufanyike mambo ya kiuchawi. Ni kweli kuhusu hiyo?
Ni nadharia ambazo huenda zinazungumzwa zisizokuwa na ukweli wowote. Sidhani kama hata mamlaka husika za mpira zi entertain haya mambo. Ni vitu ambavyo vinapigwa marufuku kwenye mpira wa miguu, na sisi ni miongoni mwa wadau ambao tunakinzana na baadhi ya taarifa kama hizo. Kwa hiyo ni watoe hofu ujue maneno kama hayo. Ni stori za vijiweni ambazo tukikaa kwenye vijiwe vyetu vya kahawa tunazungumza, tunapiga stori, lakini hakuna ukweli wowote ndani yake. Muhimu ni kwamba mpira unaonekana, mchezo wa wazi, tunajiandaa vilivyo kucheza mechi na tunafanya maandalizi ambayo yatafanya sisi tushinde mchezo. Maandalizi yetu yamebase zaidi kiufundi ndani ya uwanja, technical issues. Nafikiri mnamuona sasa hivi mwalimu kocha mkuu Fikiri Elias, namna ambavyo anaiandaa timu, progress ya timu ilivyobadilika tangu Fikiri ameishika timu, namna ambavyo timu yetu inacheza, namna ambavyo timu yetu ina convert nafasi ambazo wanatengeneza kuwa magoli. Kuna mabadiliko makubwa sana ya kiufundi yamefanyika, na hiyo ndio sababu ya kufanya sisi tujiamini kwamba kesho kutwa Simba tunamfunga kwenye uwanja huo sisi Mkwakwani. Sheikh, utapigwa mpira mwingi hapa, utapigwa mbungi hapa la kufa na yani ile kulu kutata mantete nipe nikupe raha tupate gusa tu yani kang kang hapa sisi Mkwakwani. Na sasa hivi hali ya uwanja iko sawa, pitch iko 100% clear, uwanja huna kasoro yoyote, na pia kumeongezwa viti. Kwa hiyo watu wanatoka Dar es Salaam waje, kiingilio ni shilingi 10,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP A na VIP B. Kwa waje kwa wingi, waje tu enjoy football.
Kwa historia ya kumfunga Coastal Union ama Simba, ili likoje zaidi?
Unajua historia hazichezi eh? Na historia zipo ili zivunjwe, si ndio? Eh? Kwa hiyo we don't deal with history. Sisi tuna deal na current issues. In fact tuna muda kupata matokeo mbele yake kwa sababu ni timu nzuri. Huwezi kukataa hilo kwamba Simba sio timu nzuri. Lakini historia hazichezi na historia haziwezi kuishi milele. Tunaweza tukavunja muda wowote, na kesho kutwa tunakwenda kuvunja hizo historia ambazo nyinyi mnazungumza. Na nafikiri baada ya dakika 90 tutafutana tuzungumze, mazungumzo yetu hatakuwa kama haya. Yatakuwa ukinipa hongera na kuniambia bana mmeshinda shindaje, mimi nitakwambia nilikwambia kuhusu maandalizi yetu, si umeelewa? Kwa hiyo tuombe Mungu kila kitu kiende sawa, tukamilishe maandalizi yetu ya leo na tuende sawa sawa.
Tuko nyumbani kwa neno lako la mashabiki zaidi.
Mimi naomba jitokeze kwa wingi. Kiingilio ni shilingi 10,000 mzunguko, 20,000 VIP A na B. Waje uwanjani kwa wingi, wajaze uwanja, tucheze mechi.
Diego, mmekuwa na matokeo bora hivi karibuni. Kuna mtu mmoja alithubutu kusema kwamba bora ukutane na Coastal ambayo inapambania ubingwa kuliko Coastal ambayo inapambania kushuka. Pengine uhatari huu hasa umeongezwa na nini?
Nimesikia pia hizo kauli. Unajua sisi kwanza overall si ni timu hatari. Yaani overall Coastal Union ni timu hatari. Lakini haipingiki kwamba nyakati tuliopo ni nyakati ngumu. Ni nyakati ambayo lazima tufunge viatu kweli kweli kuhakikisha tunabaki na tunakaa kwenye nafasi nzuri kwa msimamo wa ligi kuu. Ni kweli nisiwatie moyo au nisiwadanganye. Ni hatari kukutana na sisi kwa nyakati hizi. Yaani usikae huko na timu yako ukajidanganya ukija kwetu utashinda kipindi hichi. Yaani ni bora ukacheze Wembley Uingereza. Nenda Camp Nou ukacheze na Barcelona hata mechi 8. Ila usije Mkwakwani this time. Tumebakisha mechi 7 Sheikh. Usije Mkwakwani sasa hivi tukiwa tumebakisha mechi 7. Kipindi ambacho hatuko kwenye nafasi nzuri, sisi tunataka tusalie ligi kuu ya NBC. Si umeelewa? Hatutakuacha salama, tutakufunga, tutakuchezea mpira mkubwa, tutatafuta matokeo kwa jasho na damu kwenye kiwanja. Kwa hiyo hicho kinachosemwa ni cha kweli. Kama wamekaa huko wanadanganyana Mkwakwani sehemu ya kuchukua alama kwa sasa, ni uongo. Mkwakwani sio sehemu salama kwa mpinzani yoyote, hata huyo anayekuja kesho kutwa sio sehemu salama kwake Mkwakwani. Mimi niwaombe tu mashabiki ujumla waje, na nyinyi ndugu zangu waandishi pia mtakuwepo. Njoo ili muenjoy football. Nafikiri mtajifunza kitu. Tutatoa semina huru kesho kutwa.
How to play, jinsi gani ya kumshika mpinzani kama yule. Amekuwa akiwasumbua sumbua wengi hivi karibuni, na si mchezo wa kwanza tumecheza naye, tumemaliza kwa goli 2. Tuliona madhaifu yetu, tumejifunza kile ambacho kilitokea. Inshallah kesho kutwa tutakwenda kurekebisha.
Nikushukuru sana.
Shukran sana. Unyama.